Nikamuuliza mbunge wenu wa Monduli kakaangu Fred, nipe changamoto ulizonazo jimboni kwako. Akaniambia changamoto zipo, lakini la pili akasema tumesaini mkataba wa mabilioni kuhakikisha tunatokomeza kabisa tatizo la maji. Nikasema sasa hilo la maji waziri atakuwepo, yeye atalitolea ufafanuzi. Maana yake atatoa ufafanuzi na kutupa taarifa rasmi, mradi wetu wa maji hapa Monduli unaendeleaje, mkandarasi kafikia asilimia ngapi, lini wananchi wa Monduli watapata maji ya uhakika.
Mheshimiwa Mwenezi, moja ya wilaya ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji ni wilaya hii ya Monduli. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuona hilo alikuja kufanya ziara Arusha, na kuna siku alisimama hapa Makuyuni, alinipa maelekezo kuhakikisha tunamaliza tatizo la maji hapa Monduli. Nimekuja hivi karibuni, Mheshimiwa Mwenezi, kama unakumbuka ulivyokuwa ziara kanda ya Ziwa pale Katoro Buseresere, ulinipigia simu siku ile nilikuwa hapa Nanja na saini mikataba miwili yenye thamani ya zaidi ya bilioni 27. Mkataba wa kwanza ni mkataba wa bilioni 7 kwa ajili ya kuyapeleka maji hapa Makuyuni, kwa ajili ya kupeleka maji Naiti, kwa ajili ya kupeleka maji Losimingoli na kwa ajili ya kupeleka maji Mbuyuni. Nini maana yake? Wananchi wa Zaburi, wananchi wa Makuyuni juu wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Mwenezi, mradi huu utatumia mwaka mmoja na miezi 6. Maana yake wakati tunaelekea katika uchaguzi mkuu, maeneo haya yatakuwa yanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini mkataba wa pili, Mheshimiwa Mwenezi, tunatambua kabisa jiji la Arusha tuna mradi mkubwa ambao umewekezwa na Mheshimiwa Rais zaidi ya bilioni 520. Mradi ule una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 200. Ni maji mengi kuliko matumizi ya maji katika jiji la Arusha. Kwa hiyo maji yale tunaelekeza katika mji wa Monduli, mradi ambao tumeusaini zaidi ya bilioni 20. Chezea Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenezi, mradi huu utakwenda katika vijiji 13. Nini maana yake? Dr. Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo kwa wana Monduli katika kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.